Ni mdahalo wa umma mjini Malindi ambapo maoni kadhaa yalijitokeza jinsi matumizi ya mitandao yameathiri Wakenya kupitia utapeli. Ilibainika kwamba Wakenya wamelaghaiwa mara kwa mara kupitia kwa huduma za mitandao ama kwa simu kwa njia ya huduma za M-Pesa. Batigu ni mkazi wa Malindi alitoa wito kwa wasimamizi wa huduma za M-Pesa wazindue vipengee vya usalama kwenye huduma hiyo, ikiwemo mwenye kutuma pesa kunakili nambari za vitambulisho vya kitaifa kwa anayetumiwa ili kufuatilia kwa urahisi wale wanaopokea pesa kwa njia za ulaghai. Maoni yake yakiungwa mkono na mkazi mwingine Duncan Wahida.
Naona ni bora vizuri huu wizi wa Safaricom, wizi wa mtu ametuma pesa inaenda kwa mtu mwingine. Ni vizuri namba ya kitambulisho, kama unatuma pesa kwa mtu, basi utume na namba ya kitambulisho.
Huku kuibiwa kumekuwa ni kwingi sana, watu wengi wamelia, na hivi sasa tunataka at least haki pia ya mtu anayetumia simu ama nini ya mtandao aweze kupata haki zake, na hizi internet nazo pia ziwe na limitation.
Wanjiku Mbio ambaye ni mshauri wa kisheria katika afisi ya mkuu wa sheria alisema utapeli huo unaendelea kutokana na kutowekwa kwa taratibu mwafaka za kisheria za kuwashtaki matapeli, akitumaini kuwa mapendekezo yaliyoratibiwa kuwekwa kwenye mswada wa kukabiliana na uhalifu wa mitandao yatasaidia.
There is a lot of things which are happening in the world space. So it's going to protect our nation from criminals. We need to be very careful and alert so that we can support not just the government but also protect ourselves.
Evans Ombati ambaye ni mwenyekiti mwenza wa jopo kazi la kukusanya maoni ya kulainisha matumizi ya mitandao na mitambo ya kompyuta alisema maoni yaliyokusanywa yataweka msingi wa mswada utakaotayarishwa wa kudhibiti matumizi ya mitandao na mitambo ya kompyuta.
Following the gazettement of the task force by the Ministry of Interior and National Administration. Our business really is to develop regulations that meet the threshold of the current dynamics of technology and meet the requirements of the public and meet the requirements of the government to conduct business in this country.
Caro Christopher, Undugu TV.